Kitoa stepa na kanyaga yeye. What is that? Mna form crew? Kuna vitu mko mna inspire, mna inspireana ama ni gani hiyo?
Malafia ana kitu special sana. Unajua sisi tuna familia yetu, tuna union yetu inaitwa Serikali Kuu.
Okay.
Yeah, ambayo kuna mimi, Moni, Lunya, Sami Swag, Conboy.
Huwezi kuamini mimi nilijua serikali kuu ni it's just a project mnafanya.
No.
Alafu baada ya hapo kila mtu anaendelea zake na maisha yake.
No, no, no. Ni kitu endelevu cha kila siku na kuna watu wanazidi kuongezeka.
Okay.
Kwa hiyo kama Msamiati ni mwanafamilia strong sana ambaye ameprove katika energy yake ambayo amekuwa nayo. Sisi tunapenda kukaa na watu ambao wako very active katika kufanya kazi. Na Msamiati ni is one of the hardest working guys. Yani akikwambia mzee tunatoa nyimbo tuna shoot, ni tuna shoot kweli. Yani no stories, anahakikisha anapata kile ambacho anakihitaji. So to us tunajisikia furaha, ndio maana hata ngoma zake akituplay tunaambia yo, we gotta do this man. Ndio maana mara nyingi Lunya yupo kwenye ngoma zake because anakushawishi. Yani ni rapper ambaye anaweza kukushawishi na tone yake, anajua kupangilia mashairi yake vizuri. And yeah, tunakuja pia na brand new song ya Serikali Kuu next Friday.
Okay.
Yes sir. Vita ni kubwa sana.
SK, shout out to that chama.
Yeah.
Na nimemsikia Conboy hapo ndani.
Yeah, Conboy yupo. Sami Swag.
Salmin pia. So ile wanaitwaje?
OMG.
OMG are there.
Wote Lunya, Moni, Sami Swag, Kanabino, mimi mwenyewe, kuna Teria, kuna Msamiati. Yeah.
Bacteria, bacteria.
Na Dedi bila kusahau.
Dead.
Dedi kama kawaida ndo mpiga machorus kabisa.
Piga makorasi yale mabovu kabisa eh.
Chorus killer,
Of course itakuwa it's
Sasa shughuli haiwezi bila kwenda bila Dedi.
all about michano tu hapo, akiwepo Moni,
Yeah.
Ah,
ni
Lakini
Central Zone tena.
michano.
michano ambayo ina make sense pia.
Of course ina make sense.
Yeah.
So ni kitu poa sana na tunategemea that. Game ya rap unaizungumziaje kibongo bongo this time around?
Game ya rap, alhamdulillah inakuwa, unajua inakuwa tofauti na jinsi ambavyo hata zamani ilivyokuwa. Sasa hivi nadhani ni rahisi kutokana na kuna angles nyingi sana za kujitangaza, umeelewa? Kwa maana yake ni wewe tu kutumia opportunity yako, umeelewa? Lakini zamani ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi mtu anaweza akatoka TikTok tu ukatengeneza content. Tupo kwenye dunia ya kutengeneza content. Kwa hiyo nadhani game inazidi kukua, sio tu kwenye hip hop, kila angle, umeelewa? Hata kwa comedians and everybody. So kwangu mimi nasema inakuwa kwa sababu pia imezidi kutuongezea base kubwa, tunawafikia watu wengi na namba zinaongezeka na kipato kinaongezeka na wasanii wengine wanazidi kuonyesha uwezo wao, wanazidi kutoka wasanii wengi more than ilivyokuwa zamani, unajua. Yeah.
Mmoja kati ya mafighter wa game ya rap Tanzania hapa hip hop country, you are there, sababu pia umetengeneza foundation ya washikaji zetu wale wanaitwa
Fresh Boys.
Fresh Boys, shout out to them.
Yeah.
Na wanafanya poa sana, ma project is a lot.
Yeah.
Kuna moja kama nikaomba featuring hivi, baba nimetumiwa ngoma kama 6. Naangalia niingie kwenye ipi between these, man, you know me.
Wana njaa sana.
Ukajuta.
Wako dope kichizi.
Eh?
Yeah.
Very dope, very very dope. Wana plani gani, wako wapi na nini kinaendelea na ni kwa nini wao hawapo ndani ya serikali kuu?
Cha kwanza wao tayari ni familia ya Serikali Kuu, lakini bado wapo, unajua wale ni wapo ile timu ndogo ya watoto under 18 fulani, unajua bwana.
Yeah.
Kwa hiyo bado wanaendelea kuiva, lakini tupo pale kama kuwa guide. Na wanafanya kazi na kila msanii. Kama the next project ambao wanakuja kutoa wamefanya na Moni, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni collab, pia wana ngoma na Lunya, umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa wapo wanajipika, wanakuja na EP straight up. Tunahitaji waendelee kuwepo kwenye masikio ya watu, watu wazidi kuwaamini. Kwa hiyo tunakuja kuachia like a foursome, you know what I'm saying?
Foursome.
Yeah.
Kuna ile threesome ilikuwa ni ya kina dada wale.
Oh, so weso.
Yeah. So foursome is coming ya maboys.
Yeah.
Since tumeanzisha that Fresh Boys na harakati ambazo zina flow, najua kuna gharama ambazo naingia, kuna ABCD EFG.
Yeah. Yeah.
Kuna time umeona kwamba da nisinge form labda hii crew, kuna kitu imetokea ukajutia, ukaona kwamba what is this, ama you are proud and proud and proud na watamani kuform wengine.
I'm very proud because hata watu ambao wanafanya nao kazi, na nikimaanisha distributors and everybody, wanaonyesha kwamba madogo wanahitajika sana. Game yao ni kubwa sana, especially kwa upande wa Kenya. Kenya wanafanya vizuri sana. Tunavyoongea hata sasa hivi, Trace Africa, Afrika nzima wako kwenye hip hop chart namba 2.
Nice.
Yes, tunavyoongea.
Nice.
Mimi mwenyewe sipo huko, umeelewa bwana?
Safi.
Wao wapo wanabisha.
Umeelewa?
Kwa hiyo I'm so proud na wana numbers kubwa na wana demand kubwa, especially kwenye upande wa distribution, kwenye mambo ya digital, umeelewa? Kwa hiyo I'm so happy na ninavyokuambia wamenipa nguvu. Tuna msanii ambaye tunamuintroduce but ni female rapper.
Female.
Yeah.
Kwa hiyo asahau Fresh Boys hawezi kufit kule.
Yo.
Fresh Boys shako Fresh Boys mzee wangu, ongezeki mtu apungui mtu hapo.
Ni boys wale.
Ah,
Yeah.
Yeah.
huyo ni mwingine sasa.
Yeah, huyo ni artist, a part of Fresh Boys na ni female.
Ameshawahi kusikika? Do we know her or is she new completely?
Anaweza kama amewahi kusikika kina hajawahi kujipata au hajawahi kuwa famous au hajawahi kuwa serious kabisa. Lakini round hii yupo sehemu sahihi sana because team ya Serikali Kuu ilikuwa inahakikisha anapo record Tunamkagua tu watu zaidi ya 8 pale, tunahakikisha anatengeneza hit song na anakuja katika engo ambayo kuna namna tumeona wanawake wengi sana wanafanya rap yao na wanafanya vizuri sana, lakini kuna engo fulani ndogo sana trick ambayo nimeichungulia, nimeona hii ndio opportunity ya kwake kupenya na atapenya kwa urahisi sana.
Engo gani? Kibabi fulani.
Nikikwambia biashara yangu itaondoka.
Kibabi fulani.
Si vita hii.
Sio kibabi babi.
Sijajua.
Ai, Double XL tuko na Country Boy, yuko Msamiati pia. Lakini na kurudisha way back kama jina la ngoma yako.
Yeah.
Tulikuwa na Jay Moe hapa. The way ambavyo anakuzungumzia in a very positive way.
Yeah.
Na sio interview tu ambayo amefanya Double XL, interview nyingi ambazo amefanya Jay Moe, anakuzungumzia in a very positive way.
Yeah. Yeah.
Na hii ina mimi mwenyewe nakufahamu muda mrefu, lakini ningependa kujua time ipi ulikutana na Jay Moe and kulikuwa na urahisi gani wa wewe kufanya kazi na yeye?
Umemwamsha.
Jay Moe ni ukaribu wa kuanza kumsumbua yule brother bwana miaka 2 sasa hivi inaenda watatu. Nilikuwa namtafuta kutokana pia na Does Knowledge. Brother alitupigia simu, bwana Does Knowledge yupo hapa, mkitaka njoeni mfanye magoma. Alitupigia watoto mimi Moni nani. Ni mtu ambaye anatupenda sana. Ni bro ambaye anapenda kujimix na vijana, anapenda kutaka kujua vijana mnachotaka kukifanya. Na uweze amini sisi tukikaa naye tunachukua madini mapya kuliko hata sisi tunavyojamii tunaujua huu muziki. Yaani anaijua hii game big time kuliko hata sisi wenyewe. Kwa hiyo tukikaa naye tunajifunza vitu vingi, na ilikuwa inanipa changamoto sana kutaka mimi kufanya naye ngoma. Nilikuwa natamani, lakini nilikuwa nasema sasa Jay Moe uandishi wake, yani mtu ambaye siwezi tu nikakurupuka nikaanza kupiga madude yangu sijui kwenda Vienna kuja local sijui nini, tuna dogo naletea manyumba yako ya kitoto, umeelewa bwana? Mimi ni heavyweight, tukimwangalia mtu kama Ngwea ni inspirational wangu kabisa, ni mtu nyumbani nimeona wakiwa wanafanya kazi kubwa kuanzia kwenye duo zao kimya kimya, madude yao yote hajawahi kuwa madude ya kawaida. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutengeneza mziki ambao nikienda kumfuata brother kama tunakaa pamoja utakuwa mziki mkubwa sana. Na nililearn kwanza jinsi ambavyo anaongea na sisi, kitu gani anahitaji, kitu gani ana experience, na ni mtu ambaye alikuwa anatamani hata game ya nyuma au watu wote wa nyuma ambao wamefanya game zamani wangeendelea kuweza kucope na hii game ya kisasa, umeelewa bwana. Kwa ni mtu pia ambaye anakumbuka alikotoka na anatamani kuendelea kumove na ile game yake, still hataki kuzeeka. Kwa hiyo mpaka ndo nikapata idea like okay, mimi huyu mzee basi kwa sababu ni mtu wa way back, ngoja nitengeneze ngoma ambayo pia itahusisha maisha yangu pia nilikotoka, yani ni akisikia anasema like okay, huyu ni wewe, namsikia yule, namsikia yule na everybody, kwa sababu sio tu nijitengenezee muziki mwenyewe. Ndio maana hata nilivyompelekea kusita na production ilikuwa noma sana, kuanzia the beat nikasema huyu mzee atoki hapa, na nilimpigia melodies nikasema huyu mzee wangu hapa na naondoka naye, ni lazima atabadilika tu. Na ukimsikia it was a surprise because hata wakati ana record mimi sikuwepo. Sikutegemea kama atapiga vile, mimi kwa atakuja kuchana moja kwa moja, lakini amenipigia ma melody ambayo amestick kwenye ile uandishi wake, umeelewa?
You know.
Kwa hiyo kwangu mimi this is one of the best song ambayo nimewahi kuipata na kuitoa nadhani katika career yangu, kutokana na jinsi ambavyo the relevance yake ilivyokuwa na mapokezi yake pia yamekuwa makubwa sana, kutokana nadhani imereflect kwa watu wengi sana. Na mara nyingi sana sisi tunakuwa tunaonekana tu watu wenye furaha, tuongei na watu. Ni nyimbo imewagusa watu wengi because kila mtu anapitia maisha magumu. Mwingine anaweza kuwa tu bana mastaa, lakini they need to feel hiyo kwamba da kumbe hata hao nao pia wanapitia hizi changamoto. Like ndio maana nimejaribu kuongea ukweli, like ni sio mtoto akishua, tupo tu hapa tunaonyesha macheni unyamwezi mwingi because tunatakiwa tuende na hiyo dunia, lakini tumetokea mbali, maisha magumu, so don't give up, you know what I'm saying? Tushapitia sana njaa, kula mlo mmoja, tumeshaga ghetto moja watu 8, mvua ikinyesha inabidi iwe shughuli hapo, tunapokezana ndoo. Life was like that, but you need to move on, you need to keep pushing, you know what I'm saying? Yeah.
Yeah.
Speaking of Moccasin, hajakujibu.
Yeah, lakini hajajibu swali langu. Yeah.
So
First time umekutana na Jay Moe ilikuwa ni lini hiyo?
2000 kukaa naye sasa ile live kwanza kupiga naye story, I think ilikuwa 2022. Na Daz Knowledge ndo aliniita pale studio, ambapo sasa unajua Daz Knowledge ana chill na bro Jay Moe.
Oh.
Na brother Jay Moe pale unajua anavyokuambia anakaa juu, ana vyumba 5 6. Kwa hiyo kuna Airbnb pale ya kwetu sisi vijana pale, ndo Daz Knowledge anakuwa anakaa pale anafanya kazi zake. Kwa hiyo ndo kuanzia pale nikasema like okay, bro kumbe yuko, kumbe mtu safi, tukawa tunapiga story. So ilikuwa ni mwaka 2022. Yeah.
I thought ingekuwa mbali zaidi.
No.
Ah, nimekuelewa.
Ni mbali kwa sababu
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
unajua nikiongelea ile kukaa naye back to back every day, kwa maana nikamtania nikapiga naye story, lakini kukaa naye kukutana naye ni way back. Alikuwa anakuja kwa mama tangu niko mdogo, unajua King'oko ndo alikuwa maskani yao, lakini kwangu mimi ku feel comfortable like kumwambia bwana bro, naomba maji ya kunywa bwana, mimi nasikia kiu hapa bwana, hebu nigie buku hapo. Hiyo imeanza 2022.
Yeah. Yeah.
Oh, I get it. I get it.
Yeah.
Kitu poa.
Woo woo.
Hey, S2Kizzy ni mwanao sana.
Yeah.
Nimeona juzi kwenye birthday yake umempa maua yake na nini.
Yeah.
Tukikupa nafasi ya kupiga verses ya S2Kizzy na producer mwingine ungemchagua nani?
Kwa kupiga naye katika generation yake.
Versus. Eti weka tuweke.
Yeah.
Kutokana na maybe T-Touch.
Watauana.
Okay. Watauana eh?
Yeah, kutokana na T-Touch naye amepiga sana madudu ya hip hop, amepiga naye pia makopo. Unajua S2Kizzy ana package nyingi, ana package ya rap, ana package ya trap, ana package ya mapiano, ana package nyingi sana.
What?
Yeah.
Speaking of that, kuna jambo moja waga na dozen sijui tunapishana, tuendi sawa for that. After J. Cole say sorry kwa K Dot, ina sound vipi kwako ile? Is that okay? Is that not okay? Eh? Kama it's not okay, mbona ulirekodi? Hujalala siku tatu? Ameonyesha uoga pale.
Ama werevu.
Anyway, sitaki kusema hilo neno hewani, lakini you tell me about it. What do you think about J. Cole to say sorry to somebody? Kwenye game hasa ya michano, ya hip hop, majigambo.
Ameogopa obviously. Na nadhani anajua.
Unajua kwa nguvu doesn't asikie.
Ameogopa obviously.
Ogopa.
Yeah.
Hajaogopa.
Hebu ongea kwa nguvu tu anko
Ameogopa.
Hajaogopa.
asikie.
Msikie msamiati, msikie
Ameogopa.
Yaani
msamiati.
Hajaogopa.
Msikie msamiati.
Ameogopa.
Ko kavuka ile level ya unajua tatizo la hizi diss waga ni nzuri hata kwa wasanii hapa ambao wanafanya ni vizuri kabisa, lakini huwezi ukasikika na unakumbuka kwa hilo tu.
Yeah.
Umeelewa ninavyokuaga? Yaani ndio kitu ambacho kunakuwa unakumbuka hapa sasa hizi. Ukianza kuzungumza wasanii wa diss ambao wanafanya vizuri Bongo, utawakumbuka kwa vitu hivyo, huwezi kuwakumbuka kwa kazi zao nyingine zote. Katikati ya vita ukileta vita nyingine, akihamisha focus ya kitu ambacho anapigania yeye, anaanza kupigana vita ya mtu mwingine, anatoka kwenye sehemu yake. Kitu cha kwanza ambacho kama msanii unachoweza kukifanya, kosa la kwanza ni kutoka kwenye sehemu yako kwenda kwenye sehemu nyingine kwa ajili ya kumfanya yeye kumfurahisha au kufurahisha watu wengine. Lazima ubaki kwenye art yako, sehemu yako ambayo unafanya vizuri. Kwa pale alikuwa anapigana vita ambayo sio yake, afu katikati namshukuru sana mtu aliyemkumbusha kwamba hiyo vitu unaoingia
Schoolboy Q. Eh, huyo ni
So ya kwako.
sio kwako, endelea sehemu yako bro.
kichaa, huyo ni kichaa huyo. You know what I'm saying?
Akaona yeah bro, sikia, endelee na shughuli zenu.
Eh.
Unaona kinachoendelea, afu muangalie anachokifanya.
Ameshuka viwango.
Kaogopa.
Hajashuka.
Watu kama amemtupa hivi.
Ametuogopa.
Hajashuka.
Nakwambia.
Yaani hapo popo sema msamiati anasema
J. Cole.
alichofanya J. Cole ndio the best business decision of his career.
Yeah.
Sasa hivi mtu anakwambia nikitaka kufanya maamuzi sahihi nakwambia nita J. Cole. Yaani
Yeah.
No Diddy,
amefanya best.
Noma, yani noma.
no Diddy for that, J. Cole. Eh? Drake akajitusu pale, tusu.
Yeah.
So mbona kichomkuta?
Umeona shughuli hiyo?
Na imemsaidia
Kwa
Yeah.
Kendrick hii vita mpaka saizi, kwa sababu Kendrick alikuwa ana package barabarani,
Ni Kendrick ndo amebenefit.
Yeah.
alikuwa ana mziki, ana chochote. Yaani kaingia katikati afu kachukua attention yote imehamia kwake.
True.
Na sio kwa ubaya, Drake mwenyewe alitakiwa kufanya tu hivyo kwa namna yake ambayo labda yeye alikuwa anahisi, lakini mpaka sasa Kendrick sio tu kwa kusema ameshinda kwa sababu ya verses hiyo, kutokana na mazingira yaliyokuwepo na mpaka saizi anavyoendelea.
Si ndio? Ni ushindi ndio unatakiwa.
Yeah, kwake.
Kwa hiyo mashabiki zake tunajisikia vizuri. Lakini pia game ya Marekani sio kama kivile, kwa hiyo hizi attention hizi at least tunawakumbuka, tunawasikiliza, which means shout out kwa Msamiati Country Boy and everybody kufanya mziki wa Kiafrika, wa Kitanzania.
Asante. Yeah. Yeah. Yes sir.
Bongo Flava inadumu kwenye mioyo yetu. Yani tunarizika kuwasikiliza nyinyi better than wao.
Yeah.
Labda makwere kama hayo yatokee ndio tutafocus.
Yeah. Yeah.
Lakini nyimbo ni moja tu, yani this song for me is only one.
Kweli.
This song zikiwaga nyingi inakuwa kama sasa umepanic au sio nini?
Rest in peace Tupac Shakur. Hamna kama ile ndo the one and only this kudadek.
Amna, yani Kendrick kaona hii ndo nafasi yangu. You get? Hii ndo nafasi yangu. This is my time. Let me come back. Kwa hiyo yani alikuwa yani kawa serious sana na mchongo kwa sababu kajua pale akimpindua mwana ndo imeisha. Na yeye anarudi kwenye ramani.
Yeah.
Wote.
Nilijua show ya country.
Naye anasema mami wa jahazi. Nani?
Mami, hebu ongea na mchongo.
Mami wa jahazi eti?
Karibu, karibu.
Jamani.
Mambo? You good? Mbona unasema jamani?
Nini?
Jamani. Yaani nikasema naenda kutengeneza hii moment. Naenda kutengeneza hii history. Oh my gosh. So celebration tunafanyia wapi? Yaani inabidi tu iwe celebration.
Sasa wewe si ndio umekuja?
Inabidi mipango tuiweke.
Ndio, ndio.
Nini adabu? Celebration. Bwana mimi nimewamisi. Sasa nipite kwa hapa hi. What's good? What's good? What's good?
Mami,
All is good.
Wizzy.
Hebu deal na hii kwanza hapo.
hiyo mention.
Wewe.
Ukimaliza tuambie how do you feel kuhusiana na Dozen na Adam kwenda Jahazi. Je, unadhani ni maamuzi sawa ama tupinge urithi kama Team XXL?
Mbona Adamu anasema no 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 no.
Adamu hataki. Ama tupinge urithi. Malizia kwanza.
Naya, sawa. Sawa. Haya jamani, Star Times tuko nao muda huu. Sasa hivi ni large room, eh?
Yeah. Ndio.
Yeah.
Yes, tuko nao kwenye large room na kama unavyojua burudani zote kupitia ST Swahili, mwendelezo wa tamthilia ya My Name is Ria.
Ria.
Kila siku saa 4:30 usiku. Lakini pia kuna Hello Mr. Right na yenyewe inazidi kupamba moto, watu wanaondoka na bebes wa chumba kila Jumamosi kupitia ST Bongo, yenyewe ni saa 4 usiku. Na kwenye Novela E Plus usikose, kuna tamthilia kusisimua ya A Family Affair kila siku saa 3:40 usiku. Kwa hiyo haya.
Man City ana game au vipi bwana. Kwa hiyo unaweza kuendelea kubashiri. Sema mchongo ambao unatakiwa kuutumia kubashiri ni MBet, kwa sababu MBet likes you. Na nakwambia tu kwamba MBet ukibashiri, ukitumia MBet kuweka hela, lakini pia ukitumia MBet kucheza, unapata na vitu vingi sana. Unavyokusanya points zako unakutana na masafari, unakutana na fridge ambayo imejaa mizigo, utaamua wewe ni kama Castle Lite na vitu vinginevyo. Utapata smartphones na vitu vingi sana. Watu wanasheria wa timu na wa FA wakamwambia, bwana sikiliza, tunajua kwamba una uhusiano wa kimapenzi na mchezaji wa Leicester, bisha au kubali, tunataka kauli yako moja. Mkubwa akasema, mimi kabla ya kusema kwamba naomba niwape hadithi ilivyokuwa, ndo akaanza kusema, bwana mimi huyu binti alinifuata akaniambia ana hisia na mimi. Mimi nikamwambia kivipi? Akaniambia bwana ananipenda. Mimi nikamkatalia. Nimekataa sana. Lakini imefika sehemu huyu binti akapata injury, hachezi tena. Wakati yupo anajiuguza, siku moja akanipigia simu akaniambia naomba tukutane. Nikamwambia okay sawa, tunakutana uwanjani. Akasema no no no, this time sio uwanjani, naomba iwe nje ya michezo. Mimi nikajikongoja, nikaenda nimeenda kumwangalia mgonjwa, na of course nimekutana naye pale, ameeleza hisia zake kwangu, nimekataa zaidi ya mara 6.
Tena kumwangalia mgonjwa.
This time nikaingiwa na matendo ya huruma.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku mimi ikabidi niende naye kwa sababu ni mtu naye anatazamika. Unaona bwana?
Kwani kocha anasikilizika?
Unamnukuu hapo, ukiendelea kumnukuu.
Kocha anatazamika.
Kocha anasikilizika.
Kwa mwisho wa siku na mimi mnanijua. Kwa hiyo huyu binti tukapata international break. Nikamwambia binti, bwana mimi natoka naenda zangu Milan, Italia. Akaniambia naomba twende wote. Nikamwambia bwana, mbona kama unavuka mistari? Akaniambia mstari tumeshauvuka.
Bwana we.
Nimeenda naye.
Mama.
Tumekaa wiki 2 Milan, tunarudi, nimemwambia tuchukue flight separate. Wewe chukua nyingine, chukua nyingine. Akasema haito make sense. Kwa tumechukua flight, tumerudi, na kiukweli tulipanga haya mambo yabaki kimya kimya. Kumbe kuna kocha wa timu nyingine ya wanawake kwenye soka la England. Anajua mchongo wote, ndo ameenda kusema pale Leicester kwamba kocha wenu na mchezaji wenu pika pakua. Ndo bodi ikamuita Sam Mkubwa, bwana tunajua 1 2 3, kataa au kubali, tunaomba jibu moja.
Kataa blaza. Kataa blaza.
Na mimi binadamu. Kwa bodi imeamua siku moja kabla ya mechi dhidi ya Liverpool, wamempa ile dakika 15 kabla ya jamaa kuanza mazoezi, wamwambia umevunja moja ya sheria za kazi, umetoka na mchezaji. Kwa hiyo obvious kutakuwa na wanasema conflict of interest. Utampa nafasi huyu, tutaamini umempa kwa sababu ya mpenzi wako, utamnyima nafasi, tutaamini umemnyima kwa sababu mmegombana jana.
Country.
So
Yeah.
Hiyo story vipi? Jamaa kaonewa au ni sawa?
Huwezi jua. Mimi naona kiubinadamu hajaonewa. Si mambo ya feeling bwana.
Yaani kwa mfano pale Fresh Boys ume add another artist
Yeah.
Si ndio wanamwadi msanii mpya?
and anakuambia ako na feeling na wewe mara 6.
Yaani huyo wa kike kwa mfano, huyo wa kike huyo.
Mara ya 7 unamuonea huruma, tumeumbiwa upendo. Utakuwa kweli kweli? Yaani umkosee Mungu
Mimi
Mimi namuona nakusikia kwa mbali mimi.
sababu ya binadamu?
Hamna, lakini ngoja sheria kama wanasema iko kwenye sheria ya club, then kocha ana makosa.
ya makosa, yes, exactly.
Yeah, ana makosa.
Makosa anayo kwa sababu kuna conflict of interest.
Yes.
Sawa.
Makosa ya hisia.
Inawezekana kocha akasema, inawezekana kocha akasema dem ndo alinipenda, alinitongoza, na msichana kwa sababu ndo anampenda kweli kocha atasema yeye kweli ndo ilivyokuwa, lakini it could have started from something else.
Wamesema kwenye huo mkataba wao wamevunja moja ya sheria.
Ingekuwa pengine hata imeanza kwamba nipe La sivyo sikupangi kwenye timu.
Ehe.
Kwa hiyo ndo mazingira ambayo inawezekana kuwa kutokana na kuwa hivyo.
It's vice versa, haiko hivyo.
Kwa hiyo kwenye conflict of interest hakutaki kuwa na mahusiano. Mfano, wewe ni brand manager wa XXL, unanambia namtoa Dozen pale saa 7 afungui show na kuweka wewe Mina mpaka saa ngapi?
Ndio hiyo sasa. Ehe.
Saa 9.
Ehe.
Ndio.
Umeelewa?
Hapo unalipa nini?
Ehe, wewe mi nakutaka, si ndio? So unamtoa Dozen kweli, mi nakaa nanufaika na hiyo kutokana hiyo hapo ni rushwa ya ngono babangu, na ina conflict of interest na hilo ni kosa.
Ndio Leicester wataki.
Lakini wewe ulisema usije kazini kabisa. Wewe ulisema usije au ulikuwa unataka kukaa hapa muda mrefu?
Ili
Mbona nichanganye? Unataka kukaa hapa saa 7 au usije?
nisije kivipi?
Hana nia kunipa huyu. Huyu hana nia.
Ah,
Noma sana, noma sana. Alright, time yetu imekata. Amplify inafuata right now.
Yeah.
James, shukran, shukran kwa Castle Lite, shukran kwa Mbet ambao amesababisha nje ya chaki.
Oh yeah. Ai.
Country, najua unalo la kusema mwisho hapa. Especially
Apendi, apendi.
Bwana, cha kwanza da najisikia very happy, lakini pia nawatakia maisha mema katika safari yenu nyingine ya jahazi au vipi bwana, eh? Mmefanya kazi kubwa sana, mmetuweka sisi na majina yetu, tunafanya vizuri, tumeweza kuchange game yetu.
Hajazeeka mtu hapa mdogo wangu.
Naelewa bro.
Sio tunakutana bana, shikamoo, shikamoo staili gani? Hii maana yake nini?
So I wish you guys good luck, lakini pia nawashukuru wote ambao wamesupport way back, my brother Jay Moe na rappers wengine ambao wanakuja way back remix, kuna Nikki Mbishi, Wakazi, PDMC, Mex Cortez, yeah, watu kibao, umeelewa bwana,
Yeah. Kikosi kazi.
Bwana.
kuna.